Mama, kwani hata kama Ruthi anatumia madawa ya kulevya, Ruthi ameenda wapi? Kwa sababu nimeongea na baba, anasema Ruthi hajaonekana nyumbani kwa muda mrefu. Mama, mimi najua iwapo unataka kumpata mtu, unaweza kumpata kirahisi. Kwa nini tusimtafute Ruthi? Usije ukakuta amepata na shida, alafu sisi hatujui. Mama, nataka kuzungumza na Ruthi. Walimu kule chuoni wamemkumbuka sana na natamani kama angerudi tena chuoni. Mwanangu, naelewa kwamba unatamani uwepo na ndugu yako, lakini sasa ndugu yako katika hali aliyofikia anahitaji kwanza aweze kupata huduma, huduma ambayo itakayomwezesha aweze kutoka katika hilo janga alilojiingiza. Imelda mwanangu, nashukuru wewe haukuweza kuiga yale ambayo Ruthi aliweza kuiga. Nashukuru wewe ulisimama katika msimamo wako wa kusoma, na hicho ndo kitu kikubwa kinachotakiwa. Huyu Ruthi sio wa kawaida kama vile ambavyo ulikuwa umezoea kipindi cha awali. Mama, lakini anaweza kubadilika na kuwa mtu mpya tena, akasoma kwa bidii. Bidii sio kifani, akanipita hadi na mimi. Mama, tumpatie nafasi, bado ana nafasi ya kuweza kusoma na kuweza kufika mbali zaidi. Mama, tumtafute. Anavyoendelea kutumia madawa ya kulevya yanaendelea kumwathiri. Wapo wenzake chuoni walioacha na wakaendelea kusoma tu vizuri. Sasa kwa nini yeye ashindwe? Mimi naamini anaweza. Unajua Ruthi ni mwanamke ambaye akiamua la kwake huwa linafanyika. Nakuelewa mwanangu, ngoja tuseme hivi, tutamtafuta huyo ndugu yako huko alipo ili tuweze kuzungumza naye, na kama atakuwa ataweza kukusikiliza mkaweza kuelewana, basi mimi nitafurahi. Kikubwa ninachotaka ni Ruthi aweze kusoma. Kikubwa ninachotaka mimi kama mamake ni Ruthi aweze kufika mbali. Sifurahishi kumwona Ruthi kwamba maisha yake yanakwenda kuishia hapo ambapo alipoamua yeye yaweze kuishia. Hapana, sifurahishi kabisa. Lakini naamini kabisa kwamba iwapo akiamua mwenyewe kutoka ndani ya moyo wake, basi hakuna kitu ambacho kinachoshindikana. Ngoja tusubiri tuone. Sijawahi kuona watu wenye kampuni yenye roho mbaya kama kampuni yenu. Kwa nini mliniahidi kwamba mnachukua ile project na mwisho wa siku mkaja mkaikataa? Ina maana mlikuwa mnataka muone namna gani ninavyoanguka, si ndivyo? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, mtu akikuona hivi hawezi kujua kama una roho mbaya kama uliokuwa nayo. Anaweza akafikiri ni mwanamke ambaye ni mpole, mstaarabu, mwanamke asiyekuwa na makuu na mtu, lakini kumbe ni mbwa mwitu. Umevalia ngozi ya binadamu. Nashindwa kukuelewa kabisa. Hivi nikuulize wewe Kigagula, unanifuatia nini? Mimi na wewe masuala ya project wapi na wapi? Bosi wangu si alikuja kuongea na wewe? Unataka nini tena kutoka kwangu? Kama ni masuala ya project tulishamaliza bwana. Sio unakaa kila wakati kuniambia habari za project project. Hiyo project kama wewe unaiweza ifanye wewe, iwekeze wewe. Si uliing'ang'ania sana? Na wakati nilipokuwa na kuomba na kulalama ulinisikiliza? Ulikuwa unawaza ngono mapenzi. Sasa hayo mapenzi yakachukue hiyo project yaweze kufanya, sio mimi. Sawa. Kwa sasa umekuwa mjanja wewe, tena mjanja sana. Kwa sababu maisha yangu ni kama vile, yani niko kwenye kikaango cha moto. Nakubali kukaangika. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, wakati wako na hiyo kampuni yako itakuja. Kampuni isiyokuwa na maamuzi kamili. Kampuni ambayo leo inaongea hichi, kesho inaongea kile. Ni kampuni gani? Itawezaje kujiendesha kama yenyewe hata yenyewe kitu inachokizungumzia haikielewi? Tungekuwa hatujielewi, usingetukuta hapa tulipo sasa hivi. Maana yake ni kwamba tumefanya kazi kwa bidii, tunaelewa tunachokisimamia, na ndio maana hata tuko zaidi ya nyinyi. Ungekuwa unatulilia tuweze kuchukua project yako? Sidhani. Huwezi kuchukua watu ambao hawajielewi ili waweze kuwekeza katika kampuni yako. Haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu. Mimi naona tu wewe umechanganyikiwa na unatafuta mtu wa kuweza kumwangushia hilo jumba bovu, lakini sio mimi. It can never be me, kwa sababu mimi nilikuja kwa upendo mkubwa sana. Niliamua kuweka tofauti zetu pembeni, lakini ulichokifanya hakikuwa cha kiungwana. Kwa hiyo samahani sana anti. Daudi, Hivi nikuulize, are you still love me? Eh? Kwa sababu nashindwa kuelewa. Daudi, nimekuja hospitali kuweza kujifungua mtoto wako. Dadi, ulitaka nikupe nini tena zaidi ya mtoto? Furaha ya maisha yako. Lakini hebu jitizame Dadi. Hebu jiangalie. Ni kitu gani hicho unachonifanyia? Nimekuja hapa kama sio mama yangu kuweza kukaa na mimi. Ni nani ambaye angehangaikia shughuli zote hizo za hapa hospitali? Dadi, ulikuwa hauna hauko mahali popote unaweza kuonekana.
Hivi Claudia, nikuulize, mama yako akisimamia kitu ina maana hiyo haitakiwi? Ni mpaka mimi Daudi nije nikisimamia? Sikiliza nikwambie Claudia, hauulize hata nilikuwa wapi, nilikuwa na nani, nafanya nini. Hizi pesa ninazotafuta ni za nani? Si za wewe pia na mtoto utafurahia maisha. Sasa unataka kitu gani tena? Ina maana mimi ni mkosaji kwa sababu sikuja kuweza kufika hapa wakati ulipoletwa. Wewe ulijua mimi nilikuwa wapi, kama nilikuwa na changamoto. Claudia, mimi sijakuzoea ukiwa hivyo.
Dadi, mimi nakujua vizuri. Dadi, kipindi kile hata nilikuwa nikikohoa kidogo huko hapa. Sasa hivi ni nini kimebadilika Dadi? Dadi, niambie kama una mwanamke mwingine, unafikiri mimi nitakusumbua? Sitakusumbua hata kidogo. Unanijua vizuri kabisa. Dadi, tafadhali, hebu tumtunze mtoto wetu kwa amani. Usije ukaleta vitu ambavyo havifai. Kumbuka ulivyokuwa na furaha nilivyobeba ujauzito.
Claudia, unajua unataka kunitatiza nisiweze kufika po hospitali hata siku moja. Yaani unataka kuniambia kwamba mimi nina mwanamke sasa hivi, unanitukana matusi ya nguoni wakati mimi nimesimama hapo. Hivi Claudia, kama umenichoka, unaona kabisa huwezi hata kuongea na mimi mume wako vizuri, bora tu ungekuwa unaniambia, lakini sio kwamba unanichezea mchezo wa cheusi chekundu, yaani unazunguka zunguka huku na kule ili uonekane mwema, kumbe hakuna kitu chochote. Eti si ndivyo eh?
Dadi, tambua hakuna kitu kinachojificha katika hii dunia. Sawa, kama wewe umesema kwamba hakuna chochote, tutajua tu.
Yaani haka kamzee kananiuzi, sijui kwa nini akatoki huko ndani. Kanaonekana kabisa yani ni kahuni, kamevalia ngozi tu ya kondoo. Kanamlagailagai mtoto wangu, kanamchezea vile kanavyotaka yeye. Halafu kakija utasema vile ni kababa ka mtu kamekuja kumwona mtoto wake, kumbe hamna kitu chochote, amekuja kuangalia ni saa ngapi anaruhusiwa atoke hospitali arudi huko nyumbani, akamfungia kule ndani, ndiye aendelee na maisha yake. Mimo, hizi ndoa hizi za hawa watoto wetu zina mambo mengi sana.
Nakuelewa Happy, lakini sijajua kwa nini unamchukia mkwe wako. Ina maana wewe si ulikubali mtoto wako aweze kuolewa na Daudi, ama kuna kitu kingine ambacho mimi sikijui? Happy, mwache mtoto wako awe na furaha. Mimi nadhani alifanya maamuzi sahihi. Hebu mwangalie kwa mfano kama yule wa kwangu, alirukaruka na ule mwizi na baadaye hata huyo mwizi mwenyewe sijui alikoelekea ni wapi. Mwache mtoto wako bwana, huu ni wakati wake wa kuenjoy maisha. Eh? Unamchukia nini mkweo?
Yaani Mimo, hujui tu, huyu baba ana mambo mengi jamani, ana mambo mengi. Nilikuwa namwambia Claudia atafute saizi yake, mbona wanaume wako wengi? Unajua watoto wanaharakia tu maisha na kukimbilia, lakini wanaume wako wengi. Tena mwanaume ambaye angempenda kwa dhati. Namjua Claudia kama ameweza kubadilika namna hii, maana yake angekuwa ni mtoto mzuri hata katika kwa huyu ambaye atakayekuwa amempata. Huyu baba unavyomuona hivi, yaani alikuja hapa mtoto wake tayari Claudia alishajifungua, ndio kafika hapa na kasura kake kadogo, utasema koku ambalo limetelekezwa sehemu.
Happy, usiongee hayo maneno tena mbele ya mtoto, utamkatisha tamaa. Unajua kwa sasa hivi anatakiwa atulize akili ili maziwa yaweze kuja. Sasa ukiwa unamwambia hivyo, maana yake ni kwamba kwa kweli utampandisha pressure, halafu maziwa yanaweza kukata. Unajua kwa kiasi gani ambacho yule mtoto anahitaji maziwa sasa hivi kuliko kitu kingine chochote. Happy, hata kama kuna tofauti umeziona, inabidi ukae naye na kumwelekeza, lakini sio kusema hivyo, sio vizuri.
Tatizo mimi Mimo, nachukia mtu mnafiki. Yule mzee anaonekana ni mnafiki, nashindwa hata kujificha kabisa. Halafu we Lorenzo, naona kabisa kukaa hapa nyumbani kumefika mwisho, kwa sababu kwa namna unavyomwangalia mke wangu kwa matamanio, Unamwangalia mke wangu kwa matamanio kiasi kwamba hata mimi mwenyewe sijawahi kumwangalia katika jicho kama hilo. Naona kabisa umechoka kuweza kukaa hapa nyumbani. Mimi ninachoona, Lorenzo, achana na hii kazi. Hii kazi kwanza haikufai. Hii kazi sio ya kwako. Nenda katafute kazi za kiume. Uliwahi kuona wapi dume zima linafanya kazi za ndani, linapikapika chai? Ndo kitu kweli ulichokuja ukifanya hapa, ama umekuja kumtega Gift? Tatizo lako wewe bwana mkubwa ni kwamba unaogopa kwamba Lorenzo anaweza kaondoka na kila kitu. Eh? Mimi ndo ninamtizama Gift. Gift ni mwanamke mzuri, ameumbika vizuri, ana figa ya Kiafrika. Kwa nini simtizame? Unataka nitizame pembeni, niangalie majani? Ah, wewe sikiliza nikwambie. Najua wewe unachokaa pale kwa Gift ni kwamba ile teremko. Mimi hapa wewe huwezi kuniachisha kazi. Wewe ni mbwege tu kama mabwege wengine. Achana na mimi bwana. So unakuwa unanifuatilia kila wakati. Namwangalia mke wako, mke wako ndoa iko wapi? Pete iko wapi? Mshikaji wewe mtu wa ajabu sana. Hivi aliyekuambia wewe kwamba pete ndo ndoa ni nani? Ndoa iko mioyoni mwetu wewe. Nimekuona na nakuona mara nyingi tu, na najua hata wewe mwenyewe unaangalia namna gani ya kuweza kumlaghai Gift. Tena sana sana sasa hivi amerudishwa katika kampuni yake. Sikiliza nikwambie Lorenzo, sitokuachia upenyo hata kidogo, na nikigundua katika hilo utaona kutawaka moto, nakwambia. Kama mimi siwezi kukufukuza, Gift ataweza kukufukuza. Nione sasa utakaa hapa unafanya nini? Mama mwenye nyumba mwenyewe akishaamua uondoke. Hivi nikuulize bwana mkubwa, unafikiri mimi nikiondoka hapa Gift ataishi kwa mateso sana? Kwa sababu wewe sioni pia kazi unayoifanya. Na kuona tu una kazi ya kukaa unaangalia angalia vimuvi vinini, mtoto wa kiume unakaa unaangalia vimuvi. Badala huu muda ilikuwa ni wewe kupambana namna gani utapata pesa ili uweze kumlea mtoto mzuri kama huyu. Wewe unafikiri mtoto huyu analelewa kwa maneno tu? Tantarira. Tantarira haziwezi kumsaidia huyu mtoto. Inabidi uweke akili kichwani mwako. Mateso gani? Kwani wewe ni Mungu? Tutatafuta mtu wa kuweza kutusaidia.
Naona hichi chumba sasa hivi kimekuwa kama choo. Mtu yoyote yule anaweza akaingia huku na kufanya ya kwake anayoyataka baada ya yule mwanamke kuondoka. Na we ni mwanamke wa tatu wa baba? Manake sikuelewi. Umepata wapi funguo za kuweza kuingia katika chumba cha baba na mama? Umepata wapi? Kama hautembei na wewe na Daudi. Manake akitoka yule kijakazi mdogo, unaingia wewe kijakazi mdogo zaidi. Eti hichi chumba sasa hivi kimekuwa choo eh? Mnapewa access, mnaingia, mnajiona kama na nyinyi mmeshakuwa mama wenye nyumba. Hivi we Paula, we una matatizo gani? Mama mwenye nyumba nani? Nani atembee na yule mzee kikongwe kibogoyo yule? Sikiliza nikwambie wewe, mimi najijua na najithamini. Siwezi tu kujitupatupa kwa kila mtu ambaye anakuja katika maisha yangu. Sasa Paula, sikiliza nikwambie, wacha kunifuatilia na acha kuniuliza maswali. Wewe unafikiri nisingepewa ufunguo na wao, ningefikaje hapa? Eh? Tena usinipotezee muda, wacha mimi nimchukulie mama nguo niweze kuondoka. Unajidai mzee mzee, lakini zikizimwa taa uone uzee wake. Sio wewe ambaye baba alikuwa anakuita huku mnakaa chumbani huku mnaongea. Sio wewe. Ama sasa hivi unajidai mwema. Taarifa yako, kaja mwenzako hapa, masikio pachupachu upatu yule. Naye amekuja anajidai kama unavyojidai wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Wakati mwenzako akinyolewa, za kwako tia maji. Kwa sababu Daudi namjua, ni wakati tu wa muda. Unaongelea vitu gani wewe? Umebeba vitu gani? Kwa sababu mimi sijui unachokiongelea ni kitu gani. Yaani unaongea tu ili mradi kwamba umeongea. Sikiliza nikwambie Paula, mimi sijaja kupigana vita na nyinyi, wala sijaja kugombana na nyinyi. Mimi nimekuja hapa kwa amani kabisa, na wala sitaki magomvi na mtu. Kwa hiyo huo ugomvi unaoutafuta hutoupata kwangu hata mara moja. Wachana na mimi tena, kaa mbali na mimi kabisa. Sitaki vita na mtu.